Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kwa kushirikiana na Wizara ya Katiba na Sheria wamefanya kikao kazi kinachokusudia kutoa mkakati wa pamoja wa kutoa msaada wa huduma za kisheria kwa wananchi bure kupitia kampeni ya Mama Samia Legal Aid. Akizungumza wakati wa kikao hicho mkoani Iringa, Rais wa TLS Wakili Boniface Mwabukusi amesisitiza umuhimu wa TLS na serikali kuwafikia wananchi wa pembezoni ambao hawawezi kumudu gharama za mawakili katika masuala mbalimbali yanayohitaji msaada wa kisheria.
Swala la haki za binadamu, swala la utawala bora na swala la haki hususan za wale watu ambao tunasema kwa mazingira yao huwa ni vigumu kuzifikia huduma hizi za kisheria kama maskini, wanawake na watoto. Ni fursa kubwa kwetu kukutana pamoja. Leo ni kikao cha kikazi. Tupo hapa wataalamu wabobevu kama mwana ni top management ya Wizara ya Katiba na Sheria, lakini vile vile una top management ya TLS pamoja na wataalamu wake. Lengo letu kubwa ni kukaa pamoja kama tulivyokwisha kueleza awali. Nia yetu ni kuhakikisha huduma ya msaada wa kisheria inapatikana kwa uhakika, kwa uweledi, kwa namna inayofikika, lakini namna yenye kubeba thamani na uzito unaostahili kama namna inavyoitwa, yaani ule huduma ya msaada wa kisheria. Sasa kuna program ya Mama Samia Legal Aid ambayo ni moja ya key program ambazo TLS tuna maslahi makubwa hasa katika kuwafikia wananchi walioko pembezoni, wananchi wasioweza kupata mawakili lakini wana matatizo haswa yanayohitaji huduma za kisheria. Kwa hiyo kikao hiki ni moja ya mkakati wetu tuliouweka kama TLS na wizara, tukutane pamoja ili kuweza ku iron out huu mpango na kuweka mkakati wa pamoja ili huduma hizi ziwe endelevu na kwa ufanisi, na kila mmoja aweze kujua ni kwa namna gani a complement zile jitihada ili mwisho wa siku malengo ya mfuko ya kutoa huduma na kuwafikia Watanzania wanyonge yaweze kutimia. Kuna mambo matatu ninayotaka kuambia Watanzania kwa uwazi kwamba sijawahi kukwama na sitakwama kwa sababu sio msamiati ninaouamini. Jambo la pili, hii ni section 4. Yaani hii ndio TLS, hii ndio kazi za TLS. Nikikwama manake nimeshindwa wajibu wangu. Lakini jambo la tatu ambalo wengi waelewe, wengi wanasema tutakwama kwa sababu wakifikiri tunapofanya kazi au hatutakiwi kufanya kazi na serikali. Mtu anafikiri kwamba kazi ya TLS, kazi yetu sisi ni adui wa serikali. It's very wrong. Sisi ni kazi yetu ni advocacy. Huwezi ukabadili sheria bila kuzungumza na serikali. Huwezi ukapata msaada wa kisheria ulioendelevu kwa wananchi bila kuwa na sera madhubuti na mkakati madhubuti wa utekelezaji na mfuko madhubuti wa utekelezaji bila kushirikiana na serikali. Hatuwezi kupeleka miswada na mapendekezo ya mabadiliko ya changamoto tunazozipata kule chini kwa wananchi bila kuwa na ushirikiano na serikali. Sisi TLS hatuogopi kupigwa mawe. Kama mtu atalalamika, kwa sababu watu wanafikiri kwamba ili ufanye kazi lazima uwe unagombana na watu. Kugombana ni hatua ya mwisho ya busara, yaani busara imelemewa. Na sidhani kama kuna mahali popote sisi tumelemewa busara. Tumefika wizarani, tumezungumza vizuri sana, tumekuwa na utekelezaji wa pamoja. Vikao vyote hivi ni mwendelezo. Hamna mahali ambapo nimekuta serikali ikifanya intervention ya kukwamisha shughuli za TLS. Mara zote imekuwa positive. Toka niingie ofisini mimi nianze kazi zangu, sijapata sehemu ambayo ninaweza nikanyosha kidole. Kama kuna jambo hatujafanya ni kwa sisi wenyewe kutokuwa tayari kufikia mahala pale, lakini watu wanaofikiri kwamba tutakwama katika kufanya au jambo hili ushirikiano wa serikali na wadau wake. Mmoja wa wadau wakubwa wa TLS ni serikali, mdau mwingine ni bunge, mdau mwingine ni mahakama. Si TLS sio kikundi cha wapiga ramli. Sisi kazi zetu usiponikuta mahakamani utanikuta serikalini kufanya advocacy na mabadiliko ya sheria. Usiponikuta huku utanikuta niko bungeni natoa michango. Kwa hiyo kule lazima tutengeneze mazingira ya kuelewana, kwa sababu tunapo engage na kuzungumza mtu anaelewa Mwabukusi ni wa namna